By the way, ndo nimeamini sisi ni makumbafu, sisi ni makumbafu sana, eh? Hata mtoto Peter alitupostia, si ni Mjapan, mtoto Mjapan Peter ametoa wapi? Huyo mtoto anakaa Busaina akitupenda tukachanga. Pia sisi tunakuwa makumbafu. Mbona siku kanisa mapema nikasema condolence.
Watu wangu, he, kumekucha. Nakwambia saa hizi watu wanaibiwa kwa mtandao live live. Na si watu Kenya wako na pesa. Yaani watu wako na pesa. Yaani ukisema tu hivi paka amekufa ushachangiwa pesa, my friend. So watu wangu, mambo imechacha. Tuko kwa Peter Kioi saa hizi. So last week Peter Kioi alikuja kwa mtandao na akasema kuwa mtoto wake amekufa na watu wengi sana wakasympathize na yeye 'cause unajua mtu kama Peter Kioi ni mtu mwenye amesaidia watu wengi na platform yake watu wanachangiwa pesa, lakini Peter Kioi hajawahi jipata kwa situation yenye anataka watu wamchangie. Sasa amekuwa akichangiwa na watu kumpatia tu kwa kutaka kwao, lakini si ile like amelose mtoto ama kuna mtu wa karibu na yeye amekufa. So venye alisema mtoto wake amekufa, watu haraka haraka waka create groups za WhatsApp, group tofauti tofauti, na haraka haraka watu wakasema lazima tusimame na Peter Kioi, wakachanga haraka haraka, wakamchangia Peter Kioi millions of money. Venye walichanga, naye Peter Kioi on the other side akakuwa ana communicate na baby mama, cause baby mama ndio alikuwa amemwambia mtoto amekufa, ili hali Peter Kioi hakuwa ameona mtoto na hakuwa ameona mwili, unaona. So akakuwa na communication, anataka kwenda kuona mwili. Saa hizo siku zinaenda tu, siku mbili tatu nne zinaenda. Venye tu siku zinaenda ndio tu Wakenya wanaenda kuchanga na kumtumia pesa. Mm? Lakini sasa Peter Kioi anakuja tu kwa mtandao, amekaa hivi, ana sympathize, watu wengine wanaenda pale wanamtumia magift za pole, wanamtumia pesa kwa akaunti yake. Lakini bado hakuwa ameona mtoto. Mama mtoto ndiye alimwambia mtoto amekufa, na yeye Peter Kioi akakuja akapost kwa mtandao. Huu mwanamke anaitwa Evelyn. Evelyn walizaa na Peter Kioi. Sasa kuna watu wenye walikuwa wameenda, mmoja anaitwa Chicha, walikuwa wameenda kuuliza kusema wanataka waende na Peter Kioi kwa mochari wakaone mwili, but ikasemekana ni kuwa Peter Kioi ni kama alitoka before wao, so wakaambiana waende kwa mochari alafu wapatane wapi? Kwa mochari. Wale watu walienda pale wakashinda kama wamegoja Peter Kioi, lakini hakuenda. Lakini guys, mnajua watu huwa hawakubalishi kuona mwili kama hamuna nini, hamuna maybe mtu wa karibu ama mtu mwenye aliandikisha mwili, hamkubalishi kuona. Unaona, na ujue hawa sasa ni watu wa nje, si ati ni watu wa karibu. Haya, so wakashinda pale, alafu ikabidi warudi nyumbani. Sasa Peter Kioi akaambia watu kwa mtandao hata mtoto amezikwa jana. So kuna huyu jamaa anaitwa MC Chris. MC Chris akaenda moja kwa moja mpaka ushago kwa kina huu msichana mwenye anaitwa Evelyn kuona kaburi ya mtoto, wakipeleka rambirambi zao ya wakienda kumourn na wao pamoja, na pia kuna pesa kiasi tu ilikuwa imechangwa, lakini hawa pia mjue ni team accountability, so walikuwa wanataka waende waone kaburi, alafu wajue zile pesa zenye zilitumwa na Wakenya ama zilienda vizuri, na kama ni ukweli walikuwa watoe pesa zingine. So MC Chris akaenda pale. Venye alifika kwa boma, ule Evelyn ni shosho yake ni Mkamba. Akaenda MC Chris akamwelezea na Kiswahili amekuja hapo cause anataka kuona kaburi ya mtoto wa Evelyn. Wanaambiwa kuwa Evelyn alizika mtoto pale. So shosho yake hakuwa anasikia Kiswahili. So Peter nani MC Chris akamwambia, akaambia mwanaume mwingine alikuwa hapo amwelezee kitu yenye anasema. So akamwelezea. Shosho yake kuelezewa, alisema huku hakuna mtoto amezikwa hata mmoja. Mtu mwenye amezikwa ni mtoto wa jirani, lakini hapa kwetu hakuna mtoto amezikwa. Munanielewa watu wangu? Hmm? Na watu wamechanga millions of money. Musisahau watu wamechanga pesa. Hehe. Sasa MC Chris akakaa pale, akapigia polisi simu. Ndio polisi wakuje watatue sasa hiyo kesi, kozawa ni team accountability, wanataka kujua pesa ilienda wapi. Wakenya wamekoniwa, mbona wakasema wamezika mtoto ilhali mtoto hayuko kule? Unaona haya. Unajua kwanza walienda mahali Evelyn alikuwa anakaa, Waka insist lazima waende mpaka kwa kina Evelyn. So hivyo ndio walienda wakapata hakuna mtoto amezikwa pale. So wakaita polisi. Venye waliita polisi, Peter Kioi akatoroka, akaacha kama pale aka nini, watu nakwambia ni wajanja hii Kenya. Akaacha amewaambia ati ameenda kuita polisi. Sasa ameenda kuita polisi na my friend ametoroka. Ametoroka. So Peter Kioi akatoka mbio. Venye alitoka akaenda zake. Evelyn akabaki pale. So Evelyn ndio alibaki pale na MC Chris, na after that Evelyn akakuwa arrested. Lakini jana usiku nilisikia ikisemekana kuwa alienda akashikwa na akatolewa. Si mnajua tu Kenya, kama uko na kitu kidogo, hata polisi akikushika unapeana kitu kidogo na unatoka. After kukula pesa za watu, after kukoni watu kwa mtandao na njia ya uongo kusema mtoto amekufa na mtoto hajakufa. So Peter Kioi watu walimfuata wakiwa na ghadhabu mingi sana, wakimuita mwizi, wakimuita conman, wakimuita maneno mabaya mabaya. Wakimwambia hata tumekuwa tu tukijua kwa hii mtandao umekaa hapa tu, kazi yako ni kukoni wa Kenya. Hakuna kitu ingine unafanyanga. So Peter Kioi aka join live. Venye alijoin live ya ilikuwa hosted na mtu anaitwa Boscan. Akakuja akaelezea kila kitu. Guys, I think I can put for you. Akakuja akaelezea venye ilikuwa, venye alidanganywa na venye alikuja kwa mtandao na kuambia watu kuwa bibi yake ama mwenye alikuwa bibi yake amepoteza mtoto. So akakuja na the document, acheni msikize kidogo.
Akaniuliza, actually hiyo haikuwa WhatsApp group, wacha sasa nikuwe open. Ilikuwa naongea na Muthangari Finance nikimwambia mimi mtoto sioni, mimi mtoto sio, ni pesa natuma, lakini mtoto sioni, tafadhali. Up if si yako hapa, si ampandishe, kwani mimi naogopa? Haya, akapiga simu sasa, akalalamika, akakuja akaandika hapa akasema anataka kuniona fala wewe mwanaume, why call and mute if isiyo ukweli? Nikamwambia sawa, mimi ndio fala, let's talk of Jaya send off, umeamuaje? Akaniambia acha nitumie pesa, I go clear what's remaining and buy him clothes, juu mwenye anajiita babake amelala club akilewa na kukula wanawake kutoka juzi. Nikamwambia this is blackmail, this is blackmail, cause wewe you have a lot that you feel sifai kujua. I wanna see the body of the kid. Akaniambia kwenda huko na hizo blackmail unashinda ukiongelea kila saa. You picked the call intentionally so that you can hurt me and you tired of hurting me. Nikamwambia this is a conference call. Wewe still we discussing our issues. Akaniambia if you wanna see him, enda umuone na umpeleke kwenye utampeleka basi. Nikamwambia why are you bitter? Kuona mtoi ni kesi. Akaniambia, nikamwambia mimi naomba tu kuona mwili wa mtoto, hivyo ndio nilimwambia.
Hivi hapo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Akaniambia
Boscan hivyo ako kwa gesi, toa nyako.
Hayuko.
Ah, wewe usiwe yako.
Hapana, wewe
Toa Geoffrey.
Nani hivyo hapo kwa guest? Hakuna mtu kwa guest hapa, mwache.
Kama ako kwa guest Boscan mpandishe. Hata mimi nikimaliza kusoma chat ndapiga iko direct, naweza piga iko direct akuje hapa.
Oh my
Ayasikiza. Akaniambia enda umuone and carry the body, do what you want with it, Peter. I'm drained. Nikamwambia stop, stop it. Stop this, be patient. Nikamwambia it's a request. Can I see the body today, please? Just be composed. Let me show you that if I need the world, what come for us. Nikaenda kwa live ya Githaiga, nikamwambia I need 50K. Sasa hiyo wakanichangia 15K, nikafunga chapter. Nikamwambia if I want people to come, the world will come for us. Akaniambia wewe Peter, go see the body, then urudi huko kwenye umekuwa for all that time. Sawa? Haya. Nikamwambia stop manipulation, alipiga simu. Nikamwambia stop manipulation. Ai. Akaniambia aje? Don't call, don't text, don't send any money. Nimekupea ruhusa ukaone employee, but I must be there cause I'll make you swear some things mbele ya mwili yake and things ukaone employee, but I must be there cause I'll make you if you fail to do them.
Huyu ndio yeye. Pita hapo hapo, hatuna haraka.
Mwambie aongee, najua sauti yake.
Eve ni wewe au sio wewe? Subiri kwanza. Hello Eve, Evelyn. Eve ni wewe au sio wewe? Mwache kunisumbua mara kwa mara, pandisha pandisha. Na mtu mwenyewe hataki kuongea. Hii ni kama sundo.
Nimekwambia akaunti ya Eve anaitwa Mamake Lemayan.
So huyu sio yeye,
Akaunti yake saa hii. Haya.
utampigia simu.
Sawa. Joy, don't call, don't text, don't send me any money. Nimekupea ruhusa ukaone mtoi, but I must be there. Bosco nasikia. I must be there because I'll make you swear some things mbele ya mwili yake and things will go well on you if you fail to do them. Na ukituma hiyo 40K uniongeze ya kubuy mattress. I'll be having some guests tonight.
So guys, mambo ndio hiyo, lakini mjue vizuri hakuna mtoto mwenye alikufa. Watu walichanga pesa, pesa zimekuliwa na ikaenda hivyo, but inaonekana ni kama Peter Kioi hakuwa anajua, lakini hata yeye alikosea sana cause angefuatilia. Sasa hakufuatilia. Kama angefuatilia at least ingejulikana, watu hawangechanga. Angeambia watu kwanza msichange, acheni kwanza niende ni confirm. Nikimaliza kuconfirm everything nikimaliza kuconfirm everything nitawaambia mchange. But yeye alichukua pesa na akakuwa ashaanza kutumia tayari, unaona. So guys, hivyo ndivyo watu wanakoniwa kwa mtandao, unaona. Evelyn ametumiwa pesa pale kuna message mpaka Peter Kioi alionyeshana, nilikuwa kwa hiyo live, akaonyeshana message za nini inaitwa aje, akaonyeshana message za mpaka pesa zenye alitumia Evelyn za shopping, alienda akamfanyia shopping up to ya 22K na ingine ilikuwa ya 20K akamfanyia Evelyn, unaona. But guys, it's so sad venye watu wanakoniwa siku hizi, yani mnakoniwa tu kama watu hata hawaoni. It's very very sad. So guys, mi sijui wewe uko na lipi la kusema. I don't know what you have to say. Yeah, but guys, kueni macho. Hii ni mtandao. Hii ni mtandao. Si kila kitu tu mnakimbia kuchanga. Kitu ya kwanza fanyeni investigation vizuri, just investigate. Kama ni ukweli you can proceed, but kama si ukweli achaneni nayo. Watu wanakoniwa hivi. Saizi kuna mtu analia alituma 10K, mwingine alituma 20K, mwingine that hivyo. Anasema sasa pesa yangu imeenda aje? Inaitwa kukoniwa. So watu wangu nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Much love and take care. Bye bye. Just drop your comment. Umekoniwa ngapi kwa hii mtandao? Umekoniwa ngapi? And do you regret? Nawapenda. Bye bye.